Msamaha. Oh, I think mwenye napiga kelele mtu yoyote. Siasa tumepiga lakini hawa wadosi wanatupimanga. Sasa hivi tunapiga kelele hapa, oh, one term, two term, lakini hawa wako tu kareni yuko hapa. So mimi nimeona mbele na
Hapo sawa boss. Hapo sawa.
So Mr. Speaker, niko na ukinipenda ya ukweli, niko na so zangu, niko na so zangu yenye nimeanza, yenye mimi ndio najijiri.
Bwana, msiingie ndani bwana.
Nafanya kazi kimimi. Hizo advert ya suti yenye watu wananitusi nayo, hizo ninafanya mimi na survive. Hiyo hoteli inatangaza, ninafanya mimi na survive. So muni support kwa hii kazi yangu tu. Mimi mambo ya siasa wacha tu, kama nitapiga nitaona, kama nitaendelea na kazi yangu tena bado nitaona. So saa hii saa 2 niko na show zangu, naanza hapo Landos Cafe and Lounge.
Umejiondoa.
Niko hapo, niko na interview, naanza na Ngodhe wa Mgodhe. Oh, hivyo hivyo tu mpaka saa 8 ya usiku.
Hakuna kulala.
So mimi nimekaribisha kila mtu. Kama uko na shida yako yenye inakufinya. Juu tumepiga, watu wamekuwa na mashida, tumepiga kelele, tumeshika microphone bana, tusaidie hii na hii na hii. Lakini wachache hao wanasiasa wachache ndio wazuri. Lakini wengi wao ni watu wanatumia, ni watu wengi wao ni watu wanatumia watu, Mr. Speaker. So mimi nikiuguza mtu sana, pole. Mambo ya two term na one term wacha niangalie show zangu kwanza.
Hauko.
Kabisa boss.
So mimi naomba hivi. I think kila mtu anielewe, anipate. I think kila mtu anipate.
Naam.
Hii ni kazi yangu nasema, si ndio? Hii si mambo ya mwanasiasa, si ndio? So nimesema kama unanipenda ya ukweli, kazi yenye nafanya muni support. Muni support, mu watch tu. Ukiwatch mimi nitatoka Jacaranda niende kwetu. So mimi si mtu wa kupimwa akili.
Kwenu kare.
Mimi si mtu wa kupimwa akili. Naona mbele. Na muangalie
Engineer, wewe ndio mwisho.
Bwana, mnaenda wapi?
hii ni akili yangu.
Hapo sawa.
Umetuacha kwa msitu.
Si mambo ya one, mimi si yuko mambo ya one term. Nataka unielewe. Mimi si yuko mambo ya one term.
Na uko tuta.
Mambo ya one term, one term hapo nayo si yuko. Mambo ya two term, mambo ya two term, mambo ya two term.
Piga siasa, piga sema tu.
Oria, mimi ndo naongea. Nimesema mambo ya two term na one term si yuko.
Kabisa.
Naangalia
Wewe.
So tafadhali naomba tu kunyenyekevu. Mimi naomba tu kunyenyekevu.
Karibu nyumbani.
Majamaa. Mimi si yuko one term. Si yuko one term mimi. Na ukinipata kwa one term, hii nayo nasema bila uoga tena. Ukinipata almost 1 hour na support one term.
Ama two term.
Ni two term naweza support, lakini one term siwezi. One term nayo siwezi.
Bado uko tu tamu.
Wacha niangalie vitu zangu. So tukutane Bicenter. Tuangalie kwa vitu ni kwa YouTube, ni almost niko kwa TikTok, niko kwa Facebook.
TikTok, Facebook.
Juu watu wengi, mimi nasema tu bila uoga.
Ah ah.
Unaona watu wengi hao wenye wote wananiangalia hapa. Watu wengi wanakutaka tu ukiteseka. Lakini maisha yako tena ikipanda tu kidogo tena, hao tu ndio wanakuchukia tena. Ni hao watu wetu tu.
Tuharakisha.
Tena pia ukirudi chini tena bado ni hao tu.
Wanakuchekelea tu. Data.
Ndio wanafanya nini?
Hapo umeongea point
Kuna swali tena?
Hapo.
Hakuna swali.
Hakuna swali bwana.
No, no.
No question. So
No question.
Na utoke two term.
mimi nimebaki kama mtu wa interview.
Tuachie tu basi.
Nimebakia na watu wa two term mkaze tu zaidi.
Almost brigadier.
Mkaze tu zaidi.
Basi.
Musilemewe. Mukilemewa nitakuja.
Utakuja.
So mupige tu, asante sana.
Omosh, nipatie nafasi kwa show.
Hiyo story yangu ilikuwa topic.
So si tunashukuru, tuonane kesho.
OMOSH. OMOSH.
Tumemaliza.
Wacha tuongee bwana.
Ngoja, bunge imeisha. Tuonane kesho.
Bunge imesha.
Bunge imeisha.
Kila siku, Mr. Speaker.
Nasema hivi, Mr. Speaker, kwanza nataka kujibu, kuna memba alitoka hapa akasema ati watu wa Central wataona president after 50 years. Mr. Speaker, let me tell you one thing. Mimi sipendi ukabila. Na kuna siasa zingine tunapiga hapa ni mbaya sana because hapa tuko na different tribe. Tuko na watu kutoka Western, tuko na watu kutoka Nyanza, tuko na watu kutoka Central, tuko na watu kutoka Coast. Lakini wamekuja hapa kusikia agenda. Hapa imebeba vijana na wazee wako hapa. Nataka kumwambia watu hivi, ndugu yangu, hata siku za mwisho kuna wengine watakuja wakisema ati oh, sisi ndiye Mesaya, mimi ndiye nani? Nataka kumwambia watu hivi kabisa, hizo ni signs of eschatology. It means end time. Imeandikwa kwa Biblia vizuri sana. Wengine watakuja hapa wakisema hao ndiye Mesaya. Na jo wanataka tu pesa na wanataka tu attention za watu hapa kwa hii bunge. Nataka kumwambia watu hivi. Unaona wale wanakaa kama wale watu wa masema 10 bila break. Ndugu yangu, hao ni false prophet. Na wanakuja hapa kuusa Ruto. Kama shetani ndiye ako na followers wake, je, Ruto akose? Lazima apate. Na kama unaacha Yesu Kristo na baba yake, ule mtu alikupea hewa na amekupea nguvu ya kutafuta pesa na unaabudu shetani, Ruto akose? Ruto hawezi kosa. Hata wao watu wake wamekubaliana kukuja hapa kutusi watu. Wacha watusi watu vile wanataka. Na je, wako na numbers? Bwana. Kura ya Kenya tunapiga na numbers. Na nataka kumwambia watu, utaiba kitu hakuna. Unaiba kitu hakuna. Ati tutaiba, Ruto ataiba, Ruto atafanya nini? Anaiba kitu hakuna. Kama yeye ni mwanaume. Nataka kumwambia watu hivi. Jana juzi alikuwa Mombasa, alikuwa anaongea na watu wawili. Akianza kutusi watu. Ndugu yangu hapa Kenya, nikimalizia Mr. Speaker because time ni mbaya. Hapa Kenya kila mahali tuko na ghost workers. Kila mahali tuko na ghost. Hapa Kenya ndio tulipata hospitali hakuna. Ukweli ama si ukweli? Hapa Kenya ndio unapata tuko na shule hakuna. Hapa Kenya. Hata ukiangalia watu na wanapeleka pesa. Iko. Unapata kama hizo shule wanasema hizo. Wameweka pale na wanapeleka pesa na kuna hizo building. Nani iko? Na hapa ndapata OC hakuna. Hapa hakuna hospitali.
Sawa, songa songa, tulia.
Nani?
Hebu leta,
Hebu leta chap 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 chap.
Songa mbele bwana, kuna
Na kwanza we ni two term. We ni basi kuja pata.
Hii mambo ya
It's on the.
ukiangalia mahali ghost ilianzia ni wakati NEMIS ilikuwa introduced. Unaona? In the database waliweka zile shule haziko.
Ongeza sauti.
Unataka kuniambia wakati NEMIS ilikuwa inaanza ni Ruto ndiye alikuwa uongozini?
Sawa, kidogo haya tu chini. Nataka kuwa good listener. Tuje, sijasema hati Ruto ndiye ameleta, lakini time ikifika ya kudiscuss vile saa hii lazima tudiscuss. Unaona hata we mwenyewe hujapata challenges kwa nyumba yako. Hiyo ni reason why bado hujui Yesu ni Bwana. Ile siku utapata tutajua Yesu ni Bwana. Ni Bwana. Sasa nimekujibu. Sasa nikamwambia saa hii hii ndiyo time ya kudiscuss kila kitu. Ruto ndiye mwenye nyumba. Na huyu mwenye nyumba ndiye anatuletea ujinga. Yeye ndiye lazima aende, alafu bibi yake amfuate. Na wale watoto wake wamfuate. It means Ruto must do what? Ataenda ndugu yangu. Na ataenda na si mchezo. Na ataenda. Na hizo kura zenu zote tunataka waende na wewe unaenda Siaya, unaenda Migori, unaenda wapi na Sugoi? Nyumbani. Kuna kitu kingine. Nikimalizia nasema hivi kwa vijana hapa Jacaranda. Mr. Speaker, hii ni kilio yangu kwa hapa Jacaranda. Hapa Jacaranda tuko na watu wasomi sana. Na tuko na wale watu wamegraduate, tuko na wale watu wamefanya diploma na kuna watu wamefanya certificate. Ndugu yangu, this is our time. Lazima usimame. Mtu asikuje hapa aseme, oh, hauna pesa. Kuna mtu alizaliwa na pesa kwa hii dunia? Hakuna mtu anazikwa na pesa. Ulikuja bila pesa, urudi bila pesa. Kwani wale watu kuandikwa Biblia vile ulikuja ndio vile utarudi, walikuwa fala. Ndugu yangu, kuja usimame hapa. Na nataka nione watu wa bunge la Jacaranda this time round. Watu 15. Kwa watu 15 najua watu 5 watapata. Kama tuko na rambe hapa, napigia Mr. Speaker simu.
Engineer tunakutaka, tunataka 100,000 kwako. Tunataka kusomesha watoto. Kama in 2027 hakuna mtu atakaa hapa hauna kazi. Wacha tusafe hapa because Ruto ako kwa kiti. 2027 akienda kazi kwenu. Ukienda kazi kwenu. Makofi kwa hiyo. Makofi kwa hiyo.